Kilio cha utozaji mwingi wa ushuru kinapoendelea kuongezeka. Sasa viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala wamewarai Wakenya kuwajibika na kutoa ushuru ule ili taifa lisije likatumbukia. Na ili kuimarisha miundo msingi nchini, Wakenya pia wameshauriwa kuhakikisha wanashiriki katika kuchangia kwenye kapu la kutoa ushuru.
You know very well that this month our Eurobond as a country is maturing, and this is a financial obligation that we need to undertake, failure to which you know the consequences. So as a country and as the leadership of the country, we decided that the only way for us to meet that obligation is for us to have and save enough funds to ensure that we meet that obligation this year. And therefore, it was important for us to bite the bullet, because dawa ya deni ni kulipa.
Aidha, Wakenya wametakiwa kuwa watulivu na mikakati ya serikali kuu, kwani inao mipango ya kukuza uchumi uliodorora kwa muda mrefu.
All the government programs that the president is floating are coming to help Kenyans. So I want to urge Kenyans to be patient. I know there has been a very loud outcry as pertains taxation. And this is a topic that we should not shy away from speaking. You will now see what us meeting that obligation is going to do to our country moving forward. And therefore want to urge our membership. Be relaxed. Kenya is on the right trajectory. Our captain is steady, and our vessel is going to reach the desired destination. So relax.
Kando na hayo, gavana wa Nakuru Susan Kihika ameweka bayana kuwa hakuna muda wa kujibizana na upinzani katika shinikizo la kuchukua kura za maoni kubadilisha baadhi ya vipengee katika katiba ya Kenya.
As a country right now, we are struggling under economic hardships. But I also want to tell you, it's not a Kenya issue only. It is the same thing across the world, whether we want to believe it or not. So what I want to say, we have no time to now start taking people back to the political atmosphere of trying to do a referendum. There is no time for a referendum right now. It is time to make sure that we build our economy and we make sure that everybody can put food on the table.
Fredrick Wambua, Undugu TV.